This is BMTV online channel.
Kwa majina naitwa Benson Roga, ni mwenyekiti wa Goba Hills Marathon. Tumewaiteni hapa kwa ajili ya kuzindua mbio yetu ya klabu yetu Goba Road Runners. Mbio yetu ya msimu huu ni mbio ya pili tunaozindua kwa mwaka 2021, na tumepanga mbio zetu zitafanyika tarehe 30 Januari mwaka 2021. Kauli mbiu ya mbio yetu ni kimbia okoa maisha ya mama na mtoto. Baada ya kumaliza msimu wa kwanza Februari mwaka huu 2020, tukaona tumepata mafanikio makubwa na tukaamua sasa kumove kufanya mbio ya pili ambayo itafanyika mwaka 2021. Lakini tayari tumeshafanya taratibu zote za mbio ambazo zinatakiwa na mamlaka BMT pamoja na RT. Lakini pia mbio zetu zitashirikisha wakimbiaji wa kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Na wakimbiaji tunaowategemea kuwa nao kwenye mbio zetu ni wakimbiaji 3000 kutoka katika makundi mbalimbali, kutoka katika makundi ya wakimbiaji wa kawaida, yani social runners pamoja na elites. Na tuna plan safari hii kualika wakimbiaji kutoka Kenya kwa ajili ya kukimbia katika mbio zetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutawapata kwa sababu tayari tumejipanga vizuri, na sisi Goba Road Runners kama wakimbiaji tumejipanga na tumeandaa mbio yetu nzuri kutokana na mbio ambayo ilipata mafanikio mwaka jana. Nawakaribisha na nasema sasa ni uzinduzi rasmi wa mbio yetu, na tupo tayari kuwahudumia wakimbiaji wote wa kaliba mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Co.gz ambayo ni website yetu mahususi kwa ajili ya kufanya registration. Ukiingia kule ndani utakuta kuna poti maalum ya Fast Up ambayo utafanya registration, utaandika umri wako, kilomita unazokimbia, size ya t-shirt na utapata token. Kwa sasa tunalipa shilingi 30,000, then utalipa kupitia mtandao wote ambao unataka kulipa. Lakini njia ya pili, tuna WhatsApp group ambayo ina WhatsApp page imekuwa created. Ukiingia kule ndani utakuta utaingiza details zako, ukishamaliza kuingiza pia utapata token, utalipa. Lakini tuna namna nyingine ambayo tunaitumia kupitia namba za simu za mweka hazina wa club ambao ipo kwenye matangazo yetu pia. Kwa mtu atajisajili pale, atamtumia message kuandika kilomita ngapi anakimbia, umri wake na size ya t-shirt. Ndio pia kuanzisha mwaka huu 2020 katika Goba Hills Marathon ya kwanza tulikwenda kusaidia hospitali, tulikuwa tuna run for health. Kwa hiyo tukachagua upande wao pia ambao tu save, then tukaona tu save hospitali na tulifanya katika dispensary ya Goba, tulisaidia vifaa vya hospitali kwa upande wa mama. Lakini baada ya kuona yale tuliyokuta pale kwamba mahitaji ya mama ni makubwa, ndio maana tukabadilisha kauli mbiu yetu kwamba tutakimbia kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Na plani ni kwamba tuna mpango wa kujenga wodi kupitia makusanyo ambayo tutakuwa tumeyapata pale katika dispensary ya Goba. Nyingi ambazo zinahitaji nje hapo, lakini kwa sababu hatujakamilisha ile lengo ambalo tulikuwa tumepanga kukamilisha kwa mwaka huu, ndio maana tumeamua tumalizie kujenga wodi kwa sehemu ya Goba dispensary, lakini baada ya hapo tutamove kwenda sehemu zingine, kwa sababu plani yetu ni kwamba twende katika dispensary zote za mkoa wa Dar es Salaam na baadaye tutatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa washindi wa kilomita 42, kilomita 21 pamoja na kilomita 10 na wale wenye mahitaji maalum disabled. Kilomita 42, mshindi wa kwanza wa kike na wa kiume watapata 500,000, mshindi wa pili wa kike na wa kiume watapata 400,000, mshindi wa tatu wa kike na wa kiume watapata 300,000, na mshindi wa nne wa kike na wa kiume watapata 200,000, lakini yule mshindi wa tano mpaka wa 10 wao watapata 50,000. Kilomita 21, mshindi wa kwanza na wa pili wa kiume watapata 400,000, mshindi wa kwanza na wa pili wa upande wa wanaume na wanawake atapata shilingi 300,000, mshindi wa tatu wa kiume na wa kike atapata shilingi 200,000, mshindi wa nne 100,000 na wa tano mpaka wa 10 atapata 50,000. Kilomita 10, mshindi wa kwanza wa kiume na wa kike watapata 300,000, mshindi wa pili 200,000, mshindi wa tatu 100,000, Na mshindi wa nne atapata 50,000 mpaka mshindi wa 10. Wale wenye disable ambao watakimbia kilomita 21, mshindi wa kwanza atapata 350,000, mshindi wa pili atapata 200,000 na mshindi wa tatu atapata 150,000, wote wa kike na wa kiume.
Kwa majina naitwa Levis Paul, niko hapa kumwakilisha Director Jackson Group. Sisi kama Jackson Group na specifically Jackson Group Sports Department, tupo hapa kwa ajili ya Goba Road Runners kwa kuhakikisha kwamba Goba Roads Marathon 2021 inafanikiwa kwa viwango vya juu na viwango vya kimataifa, na kikubwa tunachoamini ni kwamba kama mbio zinaandaliwa vizuri zina uwezo mkubwa wa kuvutia faida nyingi za kiuchumi na kijamii kwa eneo husika ambapo zimeandaliwa. Kwa mfano, ukiangalia miji mikubwa ambapo marathon zimeandaliwa vizuri zimevutia utalii wa miji ambao umeleta faida na tija kwenye uchumi wa nchi na vile vile kukuza utalii wa michezo. Sisi kikubwa tunachotaka kusema ni kwamba tuwaombe wadau wa michezo na makampuni mbalimbali sasa kutoa ushirikiano wao katika kusaidia kuona kwamba wanawezesha mbio kama hizi zinafanikiwa, lakini vile vile nitoe wito kwa makampuni, wafanyakazi, wana michezo, taasisi mbalimbali za michezo kuja kushiriki kwenye mbio za Goba Hills Marathon 2021. Sitaki kusema sana yale ambayo tunaendelea kuyaandaa, lakini wale waliokuwa wanafuatilia Februari mwaka huu, hawa mabwana wamefanya vizuri na wamekuwa na theme tofauti tofauti, ukiachilia mbali hizo Goba, wamekuwa na Dampa, Kamoro na kadhalika. Kwa kikubwa ni kuona 2021 inakuwa ya mafanikio zaidi, lakini kikubwa ni kuona kwamba mbio hizi zinaenda wapi, na ukiangalia kwa Dar es Salaam sidhani kama kuna mbio kubwa kama hizi, na unapoongelea Tanzania mji mkubwa, of course tuna mji mkuu Dodoma, lakini Dar es Salaam ni miongoni mwa miji mikubwa ambayo inahitaji kuwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo sisi ushiriki wetu ni kuhakikisha kwamba utaratibu na maandalizi yanafanikiwa na yanakwenda sawia. Asanteni sana.
Tunafarijika kwanza na wenzetu hawa race organizer kwa kuwa na mwamko mkubwa hivi sasa katika mchezo wa riadha kwa kuandaa matukio mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwa sababu lina promote mchezo wa riadha, lakini vile vile linaibua vipaji mbalimbali. Tukizungumzia Goba Hills Marathon ni mwaka wao wa pili, tuna mwaka huu na mwakani wanafanya kwa mara ya pili. Walianza vizuri na nadhani wanazidi kuimarika, ndio maana kuelekea mwakani wameanza mapema maandalizi haya. Wameanza mapema, wamekamilisha taratibu tunaweza tukasema 90%. Zilizobaki ni zile za siku ya tukio lenyewe. Kwa hiyo mimi ningewapongeza sana Goba Hills kwa kufuata taratibu na kwa maandalizi ya mapema. Kumekuwa kuna changamoto nyingi, waandaaji wengi naweza nikasema wanakurupuka tu, wanataka kuandaa matukio kama haya, lakini maandalizi yanakuwa hafifu na badala yake wanaingia kwenye migogoro mbalimbali, na wengine inatokea tumewapa maonyo, wengine tumewafungia. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba waige mfano wa Goba Hills Marathon, waanze maandalizi mapema, washirikiane na mamlaka zote husika ili kuweza kufanikisha tukio hili. Kwa hiyo sisi kama RT tutatoa ushirikiano kwa race organizer wote ambao wanafuata taratibu ili kuweza kujenga mchezo wetu. Asanteni sana.
This is BMTV online channel.